Hapana, kwa sasa hivi kwa kweli baridi limetoweka, imebaki ni joto la kawaida. Ila kwa mgeni anayekuja huku naweza kusema kuna baridi, lakini baridi sasa hivi sisi kwamba tumezoea ni la kawaida sana, na tunashukuru kwamba hali kama unavyoona mawingu haya, labda msimu unaoelekea ni msimu wa mvua, kwa hiyo lakini kwa sasa hivi ni hali ya kawaida kabisa, na huwezi kusema kwamba kuna mvua inaweza ikanyesha kwa leo, hapana.
Ndio. Sawa.
Naam jamani.
Sawa sawa. Tunajua Mbeya kama miji mingine mambo ya uchaguzi hapo yanazungumzwa. Vipi hali inaendaje lakini huko?
Ni kweli uchaguzi umeanza, kipenga kimepulizwa, na bahati nzuri hapo unajua kuna upinzani wa vyama viwili vya CCM na Chadema. Chadema wakiwa wanaongoza jimbo, lakini CCM pia wakihitaji kurudi kwenye nyumba yao baada ya kuwa wamepangisha, wanasema walikuwa wamepangisha CCM Chadema. Kwa hiyo sasa hivi kuna kampeni zimeanza, Sugu ameshafungua tayari kampeni zake, lakini Daktari Tulia ambaye atamenyana naye kipindi hiki bado hajazindua, anasubiria ujio wa waziri mkuu atakapokuwa amefika hapa, basi naye ataanza kuzindua mara moja. Lakini kwa sasa hivi kampeni zinaendelea kwenye kata mbalimbali kuwanadi wagombea udiwani wa kata hizo. Lakini vyama vingine pia vinasuasua kwa maana ya ACT Wazalendo, Chauma, wao unajua kama vyama kidogo vina wafuasi wachache sana kuliko hivi vyama vingine viwili vikubwa. Jamani.
Basi tutasubiria hayo, muda mwafaka ukifika tutazungumza zaidi kuhusiana na hayo. Kwa hivi sasa hebu tuambie nini ambacho umetuandalia, na nimeambiwa kuna soko la hisa huko limepiga hodi.
Naam.
Hebu tueleze nini hasa zaidi kuhusiana na hilo.
Naam. Ni kweli Jamali, soko la hisa la Dar es Salaam limepiga hodi Mbeya, na hapa tunao mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam, Smart Stock, wao watatuelezea zaidi wanahusika na nini. Tunaye hapa meneja wa Smart ambao ni brokers wa masuala haya ya wakala, na hii ni baada tu ya kupewa kibali na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kwa hiyo wao sasa wanafanya kazi hizi kwa mujibu wa sheria za nchi, na watatueleza ni kwa namna gani hapo kabla walikuwa wateja hapa masuala ya ununuzi wa hisa mbalimbali walilazimika kwenda Dar es Salaam, lakini sasa hivi huduma hii itapatikana hapa Mbeya, kwa maana ya kwamba mikoa yote ya nyanda za juu kusini itapata huduma hii hapa Mbeya. Na hapa ninaye meneja wa Smart atatuambia ni nani na wanafanya kazi gani hapa zaidi hapa Mbeya. Habari ya asubuhi.
Salama, habari yako pia?
Salama, naitwa nani na tuambie kazi yenu kubwa iliyoko hapa.
Kwa majina yangu naitwa Judith Nathan Mligo, ni meneja wa tawi la Mbeya. Sisi ni Smart Stock Brokers kama ulivyotuainisha awali. Sisi kama Smart Stock Brokers, sisi ni licensed dealing member wa Dar es Salaam Stock Exchange ambalo ni soko kuu la hisa la Tanzania. Sisi kazi yetu kubwa tunayoifanya ni kuwakutanisha wawekezaji. Kuwakutanisha wawekezaji nikimaanisha kwamba wapo wale ambao wana fund na wanataka kuwekeza. Kwa hiyo kupitia sisi ambao ni mawakala ambao tunasajiliwa na soko la Tanzania, nikimaanisha Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo sisi tunawapa uhuru wawekezaji na tunawakutanisha ili waweze kuwekeza.
Na kwa nini Mbeya na si maeneo mengine?
Actually tuliona kwamba ukiangalia katika hali halisi, nadhani iliainishwa pia hata katika ufunguzi na naamini mkurugenzi meneja wa tawi la Mbeya Mr. Ibrahim Malogai alisema huwa wanapata changamoto. Haya masoko mengi yamejikita zaidi katika miji iliyoendelea hususan Dar es Salaam, na kuna uhaba wa mawakala katika hizi baadhi ya mikoa. Kwa hiyo tukaona ipo haja ya kuja Mbeya, kwani kuna hata ukiangalia katika kazi tunazozifanya huwa tuliona kwamba tunafanya sana na wateja wa Mbeya, tukaona kwamba upo uhitaji, kwa sababu ilikuwa inafika wakati mtu wa mbali akitaka kuwekeza anapiga simu, kama atakuwa na kutuma parcel atatuma parcel ili aweze kuwekeza. Sasa ili kuondoa ule usumbufu, tukaona ipo haja ya kuleta tawi huku Mbeya, na sio kwamba hili tawi litawasaidia tu wakazi wa Mbeya, pia nyanda za juu kusini kote, ikiwemo Songea, ikiwemo Rukwa, wote pia Iringa pia. Kwa hiyo watakuwa na uhuru wa kuwekeza.
Swala la ununuzi wa hisa na mitaji lilikoje hapa baada ya kufungua ofisi hii hapa Mbeya?
Swala linaendelea vizuri, na actually kikubwa tunachokifanya sisi Smart Stock Brokers, kwa sababu nia yetu kubwa ni kufikisha elimu pia ya uwekezaji, kwa sababu kama ilivyo Tanzania ina almost kama population ya watu milioni 50, lakini uelewa katika masuala haya ya uwekezaji ni mdogo, na ndio maana hata wasimamizi wa soko la mitaji CMSA, pamoja wakishirikiana na DSE wakaona ipo haja pia ya kutoa elimu, na ndio maana wakaanzisha University Challenges kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana, kwa sababu awali ilikuwa uelewa katika haya maswala ulikuwa ni mzito na ulikuwa ni mgumu, na ulikuwa inafika wakati mtu anamaliza university lakini ukimuuliza hisa ni nini au ukimuuliza bond ni nini anashindwa kupata ufafanuzi.
Ni kwa namna gani mtawafikia hawa wateja sasa?
Actually tumeweka mikakati na tumeshaanza kutoa training na seminars za uwekezaji kwa watu ambao wako tayari kuwekeza. Tulianza na SACCOS, vikoba, pia hata taasisi, kwa sababu sisi kama Smart Stock Brokers tunadili na watu wote. Tunadili na makampuni, tunadili na SACCOS, vikoba, watu binafsi na tunajumuisha watu wote ambao wako tayari katika kufanya uwekezaji.
Elimu hii ya uwekezaji bado ni ngeni sana kwa makundi uliyoyataja hayo. Na ni kwa namna gani sasa mtayafikia hayo makundi kuhakikisha kwamba sasa kila mmoja ananufaika na fursa yenu na uwepo wenu hapa Mbeya?
Actually tumekuwa tukijikita zaidi katika kuwafikia, na njia kubwa ambayo tunaweza kuwafikia ni kuwatembelea katika ofisi zao, kuwapigia simu, na huwa tunawapa uhuru kwamba pindi wanapokuwa wana uhitaji wa kupata elimu kutoka kwetu, sisi tuko available, na tuliweza kuwapa mawasiliano yetu na jinsi ya kutupata, na tumekuwa tukipokea kweli mawasiliano kutoka kwao na wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri sana.
Unasema mnatoa elimu, lakini bado kuna changamoto kati ya uwepo wenu na taasisi nyingine hizi za kifedha, kwa maana hizi microfinance. Tofauti yenu ni nini hasa na hizi taasisi?
Actually sisi kama mawakala wa soko la hisa la Tanzania, kikubwa sisi tunachokifanya, sisi ni tofauti na banks. Sisi hatu accept deposits. Ukienda kwenye financial institutions kama banks, wao wanapokea deposits. Sasa sisi katika swala la kiuchumi, kikubwa sisi tunachokifanya, sisi ni kwa sababu ukienda soko la hisa la Tanzania, I mean pale Dar es Salaam Stock Exchange, hauwezi ukanunua hisa kama hisa. Unapohitaji kuwa mwekezaji ni lazima ukutane na mawakala ambao wamesajiliwa na Dar es Salaam Stock Exchange pamoja na msimamizi wa masuala ya misoko na mitaji ambaye ni CMSA. Pia sisi katika ufanyaji wetu huu wa kazi, kikubwa tunachokifanya ni uuzaji wa hisa. Almost hivi sasa Tanzania kuna zaidi ya makampuni 26 ambayo yameorodheshwa katika soko la hisa la Tanzania. Kwa kupitia sisi ndipo mwekezaji anaweza akanunua hisa. Si hisa tu peke yake, pia kuna hatifungani za serikali ambazo zinajulikana kama treasury bills and bonds. Hizi ni dhamana ama ni bidhaa za kifedha zinazotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia Benki Kuu ya Tanzania, ambazo zinatoa riba kubwa sana ukilinganisha na uwekezaji wa aina nyingine. Kwa sababu ukiangalia saizi kuna bondi ya miaka 20, 20 years bond, ambayo inaweza inampa mwekezaji asilimia 15.49. Ukiangalia huu uwekezaji ni uwekezaji mkubwa sana, kwa sababu mwekezaji anaweka lakini huku akitarajia kupata kikubwa kutoka kwa serikali, na tunaelewa kwamba serikali yetu especially hii iliyopo kwa awamu hii katika utendaji wa kazi uko vizuri. Kwa hiyo inampa mwekezaji uhuru na inampa uhakika wa kukipata kile alichokiwekeza, kwa sababu serikali tunasema unapo invest katika treasury bonds and bills ni sehemu sahihi ya kuwekeza, tunasema ni risk free investment. Kwa hiyo mwekezaji anapowekeza hapa anakuwa na uhakika wa kile alichokiwekeza. Si katika treasury bills peke yake, pia tunamwezesha mwekezaji kuwekeza katika dhamana za makampuni. Kuna makampuni Tanzania hivi sasa yanatoa hizi dhamana hizi kwa ajili ya kuweza kupata, kwa sababu kampuni hutoa dhamana ili iweze kupata mtaji, ili inapopata mtaji inatumia ule mtaji katika kuendesha shughuli zake. Kuna
Lakini katika hili usalama wa haya makampuni ukoje sasa kusudi huyu mwekezaji atambue kwamba kweli yuko salama na alipowekeza ni sahihi zaidi?
Actually napenda niwahakikishie wawekezaji kwamba tuna mamlaka ambayo inafanya kazi kwa uhakika zaidi. Tunayo CMSA, tunayo DSE na tunayo pia BOT ambaye ni msimamizi mkuu wa masuala yote ya fedha hapa nchini. Actually kampuni haiwezi ikatoa hisa ama ikatoa dhamana bila kupitia mamlaka husika. Kwa ni lazima kuna masharti, vigezo na masharti ambavyo vinawekwa na Dar es Salaam Stock Exchange, vinawekwa na Capital Market and Securities Authority, vinawekwa na BOT ili kumwezesha kwamba mwekezaji awe katika sehemu sahihi.
Na ni kwa namna gani sasa katika haya yote uliyoyasema sasa hizi kilomita 900 zaidi ya 900 kwa maana ukiangalia mikoa mingine pia nyanda za juu kusini kwenda Dar es Salaam, sasa watapata huduma hii hapa Mbeya. Ni kwa namna gani mtawafikia katika makundi haya yote kwenye mikoa husika?
Okay. Sisi kama Smart Stock Brokers tumeamua kwamba kusema kwamba sio kwamba tutakaa pale tu tulipo. Pia tumeweka strategies za kuweza kutoka Na kwenda sehemu nyingine. Hii nadhani iliainishwa pia hata na mkuu wa wilaya Mr. Paul Mtinika aliainisha ile akatupa kibali akasema kwamba huu ni wakati sasa wa kufanya kazi, kama tulivyosema kwamba uchumi wetu saizi, uchumi wa Tanzania uko katika uchumi wa kati, kwa isiwe uchumi wa kati kwa maneno, hata kwa vitendo pia. Kwa tuwafikie wawekezaji ili waweze kuwekeza. Na tunasema uchumi kukua ni pamoja na masuala ya masoko na mitaji. Masoko na mitaji yanasaidia sana katika kukuza uchumi. Nadhani hii serikali waliliona hili pia, ndio maana wakasema kwamba kuwe na hizi bidhaa za kifedha.
Na nyinyi sasa uwepo wenu Mbeya hapa tayari tunajua kwamba ni jambo geni hapa katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini. Hii elimu ni kwa namna gani sasa mna miezi michache tu ambayo mko hapa, mtafikia katika kwa muda gani ama mnalenga kufikia watu wangapi ili kuhakikisha kwamba sasa kila mmoja ananufaika na uwepo wenu?
Sisi tumejipanga kufikia watu wote kama nilivyoainisha awali, na katika kufikia watu wote tumekuwa tukitumia taasisi tofauti ili tuweze kuwafikia watu. Na kikubwa ambacho tulikuwa tunakipenda zaidi kuwafikia ni kuwafikia wastaafu, kwa sababu wastaafu wamekuwa ni watu ambao wanapata changamoto nyingi za zile tunasema stress za kuretire. Mtu anapata mafao ajue awekeze wapi. Na ukiangalia, na ndio maana tukawa tunawashauri sana wastaafu wawekeze sana katika hizi hati fungani za serikali, kwani ni sehemu sahihi ambayo mtu unawekeza huku ukitarajia kupata pasipokuwa na stress yoyote ya uwekezaji. Kwa sababu ukiangalia mtu ambaye ni umri umeenda, mfano hana uwezo wa kusimamia biashara na purukushani zile za ujanani hawezi. Kwa hiyo anapokuwa amewekeza katika hati fungani za serikali, si kwamba tu atapata ile riba kubwa, bali atapata uhakika na ataepukana na usumbufu mwingine wa uwekezaji. Na pia kitu kingine, uzuri wa uwekezaji wa hizi hati fungani za serikali, zinakuwa hazina kodi. Hazina kodi ile withholding tax ya 10%. Ya, kwa sababu hizi bidhaa kuna miaka 2, 5, 7, 10, 15 na 20. Inayokatwa kodi ni ile ya miaka 2 tu, lakini hizi nyingine za muda mrefu, I mean hizi treasury bonds zinakuwa exempted na tax, ni tax free. Kwa hiyo mwekezaji anakuwa na uhuru wa kuwekeza zaidi.
Naam.
Yes.
Sawa. Naam. Katika hayo naam. Tuko tunaendelea kuzungumza na meneja wa Smart, yeye akituelezea zaidi ni kwa namna gani wao wamefika hapa Mbeya ili kuhakikisha kwamba sasa kila mtu ama kila kwa maana unatoa elimu na kila kitu. Lakini tuna meneja, unaweza ukatuambia ni kwa namna gani sasa mmejipanga kuwafikia hawa watu wote ambao umeyasema hapa?
Actually kikubwa tulichokipanga, tunajitahidi kwa kweli kutoa elimu, tunajitahidi pia kuwatembelea katika maofisi na kuwaelekeza, na pia tumejitahidi kutoa matangazo pia kwamba sisi kwa sasa tuko hapa Mbeya, karibuni ili muweze kufanya uwekezaji.
Na hili swala la ununuzi wa bondi, kuna bondi za serikali na bondi za binafsi, ni kwa namna gani hizi mtu ataweza kuzitofautisha?
Actually kiufupi tunavyosema treasury bonds na corporate bonds ni vitu viwili tofauti. Treasury bonds hizi hutolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano na hizi corporate bonds hutolewa na taasisi, I mean makampuni. Kwa hiyo kuna utofauti. Hizi hutolewa na serikali na hizi hutolewa na makampuni.
Na kwa kumalizia mazungumzo yetu basi, ni kwa namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na hii elimu yenu mnayoitoa, kuwekeza kwenye masuala ya hisa haya na masuala mengineyo ambayo nyinyi uwepo wenu utakuwa ni manufaa kwa wananchi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini?
Kikubwa tulichojipanga ni tumeweka mikakati ambayo itatuwezesha sisi Smart Stock Brokers, si Smart peke yake, pia hata wawekezaji ambao tuko nao karibu. Kama nilivyoainisha awali, sisi kikubwa tunachokifanya ni kutoa elimu ya uwekezaji, then mwekezaji atakuwa na uhuru sasa wa kuamua niwekeze wapi, niwekeze kwenye hisa, niwekeze kwenye bond ama niwekeze katika nini. Na tumekuwa tukitoka na kutembelea taasisi na kutoa elimu juu ya uwekezaji, na hilo tumekuwa tukilifanya mara kwa mara, na pia tumekuwa tukiwasihi endapo labda kwa sababu si kwa ajili ya uwekezaji tu, sisi pia ni washauri, ni financial advisors, tunatoa ushauri wa kifedha kwa makampuni. Kwa hiyo ambao wanakuwa wana uhitaji pia tumekuwa tukiwapokea na tukiwapa ushauri wa kifedha.
Nini kwa kumalizia mazungumzo yetu, nini rai yako kwa wakazi wa Mbeya?
Kwa wakazi wangu wa Mbeya ningependa kuwasihi na kuwaambia hii kwamba sasa tuko Mbeya, karibuni sana ofisini kwetu. Ofisi zetu ziko pale Letco, na tumekuwa tunazidi kuwasihi na kuwakaribisha zaidi, kwa sababu sisi kama Smart Stock Brokers tunaamini kwamba mwekezaji ana deserve kile kilicho bora, na kama ana deserve kile kilicho bora, ndio maana tukaona ipo haja ya kuwafuata, kwa sababu tulikuwa tunaona wanapata shida, na si kwa Mbeya tu, pia.
Pia tutaenda Iringa, tutaenda Rukwa na bado tunaendelea kutanuka.
Naam. Bila shaka umesikiliza kwa kirefu zaidi meneja wa Smart akielezea ni kwa namna gani wao kama Smart wamejipanga kuwafikia makundi mbalimbali ya uwekezaji hapa Mbeya. Lakini pia amesema wanatoa elimu kuhusu masuala ya mtaji, elimu kuhusu masuala ya hisa, yote ni yanapatikana katika ofisi zao zilizo katika eneo la Letco hapa jijini Mbeya. Kwa hiyo ni wakati mjarabu sasa kwa wakazi wa Mbeya na mikoa yote kwa ujumla ya kanda ya nyanda za juu kusini kufika katika ofisi zao za Smart ili kupata elimu hii ya uwekezaji, na tuna imani pengine uwepo wao sasa utakuwa umesaidia kupunguza safari za kilomita zaidi ya 900 kutoka hapa kwenda jijini Dar es Salaam kufuata huduma hiyo, na ameeleza wazi kwamba wao ni mawakala wa DSE. Kwa hiyo tutaangalia ni kwa kiasi gani sasa taarifa zote zitakuwa zinapatikana kutoka hapa Mbeya, na hii ni kutokana na kwamba tayari wana kibali cha BOT ambao sasa wanafanya kazi hii kwa mujibu wa sheria za nchi na wanatambulika kisheria. Jamali Hashimu, kwako.
Asante sana.